Thamani, vitakuheshimisha, vitakupa thamani, vitakuheshimisha wewe. Vitakupa thamani, vitakuheshimisha, vitakupa thamani, vitakuheshimisha wewe.
Inahuzunisha sana kuona maadili ya vijana wa Kristo yameharibika. Na hivyo husababisha na elimu potofu za ulimwengu, na tena kupelekea thamani ya uchumba kupotea. Inahuzunisha sana kuona maadili ya vijana wa Kristo yameharibika. Na hivyo husababisha na elimu potofu za ulimwengu, na tena kupelekea thamani ya uchumba kupotea. Kumbuka sifa njema, tabia njema, ndivyo vilimfanya Mariamu aposwe na Yusufu. Tambua pia utu wema, mwenendo mzuri, ndivyo vilimfanya Abigaili aposwe na Daudi. Ujana usikudanganye kaka, ujana usikudanganye dada, jitahidi uchumba wako kijana Mkristo, utofautishe na wapagani. Sifa njema, tabia njema, ndivyo vilimfanya Mariamu aposwe na Yusufu. Tambua pia utu wema, mwenendo mzuri, ndivyo vilimfanya Abigaili aposwe na Daudi. Ujana usikudanganye kaka, ujana usikudanganye dada, jitahidi uchumba wako kijana Mkristo, utofautishe na wapagani. Uchumba wenu sio wa vichochoroni, barabarani, kwenye mabaa. Vijana bali tangulize kwa wazazi, kanisa nalo litambue, familia zote ziizie, na yeye Mungu atapendezwa. Uchumba wenu sio wa vichochoroni, barabarani, kwenye mabaa. Vijana bali tangulize kwa wazazi, kanisa nalo litambue, familia zote ziizie, na yeye Mungu atapendezwa.
Wasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwanza kwa kutii neno la Mungu, pia kulishika neno la Mungu, aepukane na tamaa za mwili, maana matendo ya mwili ni dhahiri. Aenende kwa hekima, maana siku hizi za uovu pia ulimwengu wachafuka. Kuweni macho. Wasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake Za mwili, maana matendo ya mwili ni dhahiri. Aenende kwa hekima, maana siku hizi za uovu ya ulimwengu wachafuka. Fungueni macho